Rutshuru mapambano mapya imeibuka. M23 ilifanya mabombardement makali sana siku ya samedi kutoka Kikuku kwenda Kitunda. Yake M23 ilikuwa na bombarde bazalendo ba MC FDP. Donc bombardement ilikuwa nguvu sana, lakini sasa wazalendo hawakusogea, bakwa tu pale pale kwa maeneo yao, sababu M23 ilibabombarde, donc ilikuwa nataka kubatosha kwa ile maposition yabo. Na tumesikia batu bamelalamika sana kwa kuwa batu mingi banakimbia kutoka mungini, donc village ya Nyarubande, batu bamekimbia sababu milio ya masasi na mabombe ilikuwa mingi, maana yake batu abakuvumilia hata kidogo, batu balianza kukimbia tu. Hali ni ya wasiwasi, population naogopa kufa sababu bombe na masasi hazikwake na mecho ya kuona kama huyu ni population, huyu ni maskini wala tajiri. Mwenye itamupata ni kumubeba tu. Vraiment hii mavita zenye hazipende kuisha Mkongo, hatujue tuseme nini. Batu banasumbuka kweli kweli. Société civile mu chefferie ya Bwito biko nasema kama vraiment ni nguvu sana chefferie ya Bwito, Binza, Rutshuru, ile maeneo yote kusema bafae 2 jours bila masasi, manake kama bakipumuzika inapitaka tu siku moya, ya pili déjà milio ya mabombe na masasi inaanza. Ni nguvu sana bafanye 2 jours bakose kusikia masasi. Renforcement ya M23 inaendelea kufatana na information inatoka mu territoire ya Walikale, wanasema Itea na Itenge kule renforcement ilifanyika na M23 iko naenda kuattaquer bazalendo maposition yabo. Après attaque FARDC, sababu balienda kuattaquer maposition zenye FARDC iko, FARDC na bazalendo balibarepousser bakabarudisha mpaka Mpeti. Donc moto ilikuwa mingi, habakuchunga, manake M23 ile attaque habakuchunga wakati FARDC na bazalendo balibarépondre, manake vitu vilikuwa nguvu, bakapita banakimbia direct mpaka Mpeti, njo kwenye balibarudisha. Hiyo ya kidogo yenye ilianguka Kisangani, banasema ilikuwa natoka Lubutu Punia. Unajua kama hii maeneo ni maeneo ya province ya Manyema, Lubutu ni territoire, donc ni territoire ya Lubutu nafikiri, na Punia ni ville yenye iko ndani ya territoire ya Lubutu, ni tauni ya Kabambi. Sasa hii avion ya kidogo ilikuwa iko natoka kule, ilikuwa naenda Kisangani, na barabara ilishakaharibika sana, njo maana bumaavion bwa kidogo bunakuwa buko na opérer juu ya kufanya kupeleka batu muma activités mbalimbali, lakini batu hakuna mwenye alipona, na bapilote na bapassager benye walikuwa ndani. Kufatana na information inatoka Kisangani, hakuna mwenye alipona sababu avion ilianguka mu trentaine kilomètres na Kisangani, wakati biko natoka kule biko nakuya Kisangani.
Maiti moko pale mbele, bone iliko yao na lungula.
Maiti iko pale hivi.
Maiti iko pale mbele.
Hawa kaka.
Maiti iko pale mbele. Mabao hii. Mabao njo yao hii hapa kwenye likonga muchi. Michi nye likonga hii.
Yoka. Malembe.
Michi nye likonga hii.
Malembe, sécurité déjà azali awa.
Okay, bongo ndeza. Unaona mabao.
Sécurité azali awa. Bakonzi ya leta bazali awa.
Yao.
Allô, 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 mon colonel.
Si hali vile njo ilikuwa, unajua, video ya maiti hauwezi kuitia mu YouTube, lakini ukitaka mavideo za mingi enda mu groupe yetu utaingia, donc utafata video zote na événement gisi ilikuwa. Batu benye balikuwa ndani, kunaonekana kulikuwa colonel Fulu Moya na bibi yake, il paraît bote balikufa mwa ile crash ya ile avion yenye ilianguka mu 30 kilomètres na Kisangani. Pata mafoto tu, lakini hatukupata jina ya colonel, kama ni colonel jina yake nani, donc jina yake haipatikane. Mapambano makali inaendelea kati ya M23 na bazalendo mu territoire ya Kalehe. Vraiment bapiganaji abawezi kuona hata kama ni dimanche, batu baache kwanza, lakini biko naenda tu kuattaquer benzabo. Kalehe iko mu province ya Sud-Kivu. Depuis asubuhi ya dimanche, ba M23 balianza attaque na bazalendo mu territoire ya Kabare. Zisha mapambano mu malocalités mbalimbali. Hapa inapatikana mu chefferie ya Buhavu.
Inapatikana mu village ya Kaharawe. Kaharawe pale kabisa moto inawaka, maana yake entre bazalendo na M23. Village ya Kimikei, Kimikei nawaza benye biko kule banaelewa hii jina, na Kaziba pia, ile maeneo yote mapambano inawaka moto. Village yote inapatikana mu chefferie ya Buhavu, mu territoire ya Kalehe, province ya Sud-Kivu. Sasa mapambano inaendelea, maana yake vuta nikuvute entre bazalendo na basoda ya M23. Kama hii materritoire imekuwa affecté sana na hii vita hii mwezi yenye inapita na donc hii 2 mois yenye inapita imekuwa grave, lakini sasa calme kidogo ilikuwa imeingia hii siku ngapi yenye inapita, lakini sasa hivi M23 inaanzisha mashambulizi ingine, manake vita mpya inaanza. Ake après ile calme yenye ilikuwa imeingia hizi siku ngapi zinapita, basi M23 bameanzisha ingine mapambano mwa hii territoire ya Kalehe, na utaona sasa hivi binataka kuwa grave, sababu population pia haichunge. Unayua kila wakati tuko nakuwa nasema vita iko na madhara, surtout ku population. Saa yote tuko naona bamama na bamiziko miziko, bapite huku, barudie huku, utakuta mwingine iko na mimba, bengine biko na batoto ba kidogo. Unaona kama ni souffrance yulu ya souffrance tu njo yenye batu biko napita amo. Vraiment sijui kama batu bangekuwa na huruma, bangerespecter hii ma cessez-le-feu. Bo balikuwa nasema kama bo habapende vita, banataka amani. Mais mazungumzo ya Doha ilishakuwa, lakini tena vitu vinakuwa compliqué, ni kupiganaka tu, ni kupiganaka tu, ni kupiganaka tu. Bo biko ba kwanza kwenda kuanzisha mashambulizi ku maposition ya bazalendo na FARDC. En même temps, banakuwa ba kwanza pia kuleta communiqué. Oh, njo vile tunaona FARDC inaleta bamilice kutoka kama Kindu, kutoka kama na Burundi, bambolela kuri, kama njo mbolela kuri, mi sibajue bako na waita. Donc unaona kama vitu viko très compliqué. Kama ima localité yote, Kaharawe, Kimikei, Kaziba, hii maeneo yote ni maposition ya bazalendo njo inakuwaka pale, na hawa benzabo, donc ba M23 njo balienda sasa kufanya nini? Kubaattaquer kwa ile maeneo yabo. Bo balikuwa pale, habakuwa na bouger. Selon information yenye iko kule, hata na ba population bote biko naongea ile habari kama M23 baliiona wakati ili renforcer maposition yabo ya mupya, na mara moya bakenda kuattaquer bazalendo mwa hii maeneo na hii mingine ngapi yenye tumetaya hapa kwa hii territoire ya Kalehe. Mapambano mengine inaendelea mu territoire ya Fizi. Côté ya Mwenga, bazalendo na batu ya sijui kama njo Baturaneo, kama njo Red Tabara, kufatana na information yenye iko natoka kule. Batu ya kule njo biko nasema kama kule kuko coalition Red Tabara, kuko Baturaneo, kuko ba M23, kuko ba Ngumino, njo benyewe banafanya coalition yenye biko napigana na bazalendo kule grave. Sasa njo biko nasema kama kule kabisa vita iko nguvu sana na inaendelea. Nawaza mnafikiri ku video yenye imepita na mu maréseaux sociaux yote muko naona soda mwenye iko nasema kama ni wa M23 wa ile coalition mwenye balikamata. Nawaza mnamuona gisi iko najisemea ye peke, sikuwa kama, oh, njo vile weye unasema image nini. Bo, kama wewe uyaona image, enda mu groupe yetu, image ya ule soda utaiona, iko nasema kama anatoka kule. D'ailleurs hayo Kiswahili na yake Kinyarwanda tu. Ule soda alishikwa kule, alikuwa capturé kule, bakamuleta mpaka Uvira, njo Uvira sasa njo kwenye iko na iko nasema ma opération yote gisi banaipangaka iko naisema. Enda mu groupe utapata video, kama hauyaiona mu groupe yetu video iko. Kumbuka hapa juzi kuko tentative ya vita ingine yenyewe M23 ilikuwa natafuta kupiga FARDC ngambo ya Walungu. Kuko mwingine mwenye anaitwa Seroni. Ule Seroni naye alishikwa, naye ameongea mingi sana. Nawaza video iko hapa.
Les forces armées de la République démocratique du Congo ont déjoué le mardi 12 août 2025 l'attaque menée par la coalition Twirwaneho Red Tabara, alliée à l'AFC M23, à la hauteur de Nyangezi, en territoire de Walungu, au Sud-Kivu. À cette occasion, sept armes de type AK-47 et d'autres effets militaires ont été récupérés. En outre, un milicien du même groupe répondant au nom de Byiringiro Sironi s'est rendu avec son arme AK-47.
M23 ilifika kwetu ikitukamata.
Je réponds au nom de Byiringiro Sironi. J'étais recruté par l'AFC M23 à Masisi pour suivre la formation à Tchanzu dans l'objectif d'attaquer Uvira, accompagné du général Sebatama, Nous étions au nombre de 400 jeunes. Arrivés à Minembwe, nous avons coalisé avec les Ngumino, Twirwaneho et les Red Tabara pour chasser les FARDC et les Wazalendo. Depuis que je me suis rendu au FARDC, je mange bien et je dors paisiblement.
Face à ces attaques récurrentes, le général de brigade Mwakumbuluku Daniel, commandant de la 33e région militaire et commandant Task Force, appelle la population au calme et à ne pas céder au discours propagandiste de l'ennemi.
Nous demandons au FARDC de se renforcer et de chasser l'ennemi M23 pour que nous, les déplacés, nous du pays.
Sikia venye ule soda iko nasema, haiko vyangu, siwezi kutunga vitu vyenyewe sikuona wala siku nini. Bo peke njo biko na visema, nawaza tumebisikia vyenye huyu soda wa M23 anasema coalition yenyewe biko nafanya kule. Huyu bwana Seroni ana confirmer kila kitu. Tusome comment kwanza. Mushagalusa anasema Mungu azidi kuwabariki wazalendo, muwe imara kwa nguvu za Mungu. Ule ni Mushagalusa. Ramazani Tambwe, Ramazani Tambwe anasema Mungu hawezi acha watu wake, atazidi kuwapa bazalendo nguvu. Merci. Deti Kakonge anasema karibu, karibu mtangazaji, tunakusubiri sana kwa hamu. Mbo, mi sijue kama ni wapi njo kwenye simuelewe ukaka. Anasema bana nisubiri kwa hamu, sijue kama ni fasi gani. Marke Bashige Lwango anasema oyo bwana aramanyi fire. Ah, si hii lugha sielewe, haiko Kiswahili wala haiko ni lugha ya asili, sijue. Anasema hapa ebiamilimo. Ah, sijue hii lugha ndugu yangu, pardon. Ismael Eriki anasema anauza sécurité yake. Sijue kama ni nani njo anauza sécurité yake, sijue kama ni Nangaa wala ni nani. Ali Idi Sudi anasema Kongo hamuna nguvu ya kujilinda, ndiyo maana mnauawa saa na bado Kongo, kama hamutatafuta nguvu mutakufa sana tu. Njo vile Adi Idi Su anasema. Okay, ni sawa. Christian Kasongo anasema bonjour, bonsoir mon frère. Nakusalimia ndugu yangu Christian Kasongo kwenye unapatikana. Dada yetu Sifa Mufayonga anasema Nangaa iko katikati ya meno na simba, muda yoyote atatafuniwa kwa upande zote mbili, hana bahati. Oh, dada yangu Sifa, ningepata hata numéro yako basi, nilikuwa nataka niongee na wewe da Sifa. Basi kwa kuwa hatuna bahati ya kuongea na wewe, tunakushukuru kwa msaada kidogo ulitutumiaka ile siku. Tunashukuru sana, Mungu akubariki na aongeze kwenyewe kunapunguka. Huko wenyewe wanaandika message ya kuchamba, message ya kutukanana, hatuwezi sema ile juu ya kukatala kukwaza batu. Kuko batu benye banaandika message ya makali sana, wanatukana kweli kweli. Asande Bahati anasema: jambo mtangazaji, juu ya nini Président Felix anajificha musiasa? Atuambie wazi, tuache vita. Niko Baraka Fizi. Merci sana ndugu yangu Asende Bahati. Asende Bahati njo jina yake. Madeleine Kapinga anasema M23 haija wahi kataza watu kuendelesha activités zabo. Donc huyu anajibia ku message ya information yenye ilitoka Masisi. Sijui kama ananijibia mie au mie njo mwenyewe nilitunga information ya bongo, wala information iko benye biko nafanya mitingi, benye bako nabambia njo benye biko nasema vile. Mi nawaza itakuwa heri ukifata video wala ukipata numéro ya ba M23 benyewe balifanya mitingi Masisi kule kwa ile mingine tulisema, ukibapatia ile message itakuwa heri, sababu mi ni information tu nilikufikishia. Habakubakataza kufanya activité. Information inasema kama balibakataza kwenda musoko, maeneo yenyewe iko contrôlé na batu ya gouvernement. Peut-être Kiswahili hausikie, acha nikufungule tena masikio tuone kama utaelewa.
Bali bakataza batu basiende musoko kumaeneo yenye iko contrôlé na gouvernement. Nafikiri unasikia. Balole Bwana Ramazani anasema byananga bilishaka pitisha. Muu Mwaneza anasema acha bongo yire we imbwa e ilibapoteaka. Nasikia huu ni mbororo huyu juu bambororo njo banaandika tu message za hivi za kuchambana, za kupinga, hata kama ni ukweli bambororo bo banapingaka tu. Asema tutabatawara, tutabatawara nyie bichuchu, tutabatawara. Ni pia ku message ya chini huu Mwamuneza, Muumva Neza, Muumva Neza, Muumva Neza njo jina yake. Anasema kama ubaguji ya Baruba hatutaki sie baeche. Ase boya baeche abataki ubaguji ya Baruba, abataki ubaguji ya ba yenye iko ile yenyewe batu balitukana, hatuiseme sababu tunakatala kukwaza batu. Na wakati unatukana mutu, oh kibuso, oh bimachafu, oh luko hivi na hivi, donc haiko mzuri. Fasi kwenye tunapitishaka habari, tuanze kupitisha habari ya batu benyewe bako na chamba bengine, haiko mzuri juu bakikuchamba na we pia hautafurahi. Acha benye biko na nichamba mie lupua, lukichwa, oh bimecho, acha bo banichambe sababu mimi niko napitisha habari, mi nakubali. Lakini kama we unachamba mutu, mi siwezi kutangaza kama mtu fulani alichamba mwingine, haitakuwa mzuri, haitapana image mzuri ya chaîne yetu.
Américains de l'époque des démocrates, ah ben évidemment, ils ont soutenu Kagame. Là-dessus, il y a beaucoup à dire là-dessus. Mais il y a un changement avec Trump, parce que Trump, lui, d'abord, il a dit, mais c'est idiot, pourquoi? Parce que c'est ça le raisonnement. Il dit, mais pourquoi va-t-on encourager à une guerre dans une partie du Congo pour exploiter des mines, hein, pour que la production minière parte dans le pays d'à côté pour être exportée vers les Occidentaux, alors qu'on se met d'accord avec le pays, en l'occurrence le Congo, et on peut parfaitement exploiter les mines au Congo directement? Pourquoi passer par un intermédiaire avec le problème de la guerre et tout? Donc, Trump, lui, ce qu'il voit là-dedans, et c'est ça qu'il regarde, il regarde. Il dit, mais il faut arrêter la guerre, et c'est très simple. Au lieu de dire au Rwanda, on vous soutient et c'est vous qui exploitez les mines, on dit c'est fini, c'est le Congo qui va exploiter ses propres mines. C'est ça la réalité d'aujourd'hui. Alors, bien sûr, il y a eu un accord qui a été signé sous la pression américaine, mais bien entendu, le Rwanda, que Kagame ne veut pas, et pour cause, il veut pas lâcher, et il va continuer en sous-main, il continue d'ailleurs, hein, à encourager les milices à se battre, parce que Kagame avait réussi le tour de force d'être le premier pays exportateur de minerais de toute la région, alors qu'il n'en a pas chez lui. Ou pratiquement pas, si vous voulez. Donc c'est effarant, si vous voulez. C'est vraiment une spoliation organisée, structurée d'un pays qui est à côté, hein, par un autre pays. Donc, alors, quand on voit la taille du Rwanda et quand on voit la taille du Congo, on dit, mais enfin, c'est pas possible. Il y en a un qui est un énorme pays, une puissance, hein, mais et l'autre un petit pays. Mais alors, c'est vrai que le petit pays, il est tenu d'une main de fer, parce que Kagame, il faut le dire, c'est un dictateur, hein, faut pas, hein, pas de secret. Tout opposant est tué avec Kagame. Hein, regardez, hein, il y a une liste de morts impressionnante depuis qu'il a pris le pouvoir, il tue tous les opposants. Et donc, on a un Kagame qui tient son pays très fort, qui contrôle tout, et de l'autre côté, on a un pays avec un Tshisekedi, qui est un président qui veut faire des choses, mais qui effectivement n'a pas l'armée suffisante pour ça, il faut bien le dire, n'a pas aussi, comme il y a beaucoup de corruption, bah, il n'arrive pas à faire appliquer même ce qu'il voudrait lui-même. Donc, il a besoin effectivement que d'autres pays prennent en main la situation. Alors, pour terminer cette longue intervention, mais je pense pour essayer d'expliquer tout. Si vous voulez, moi, quand j'ai vu le président français, qui avait pourtant fait ami-ami avec Kagame, hein, et avec le Rwanda, quand je l'ai vu aller au Congo, j'ai dit, bon, ben ça va, il s'aligne sur la position de Trump, et il va se mettre d'accord avec Tshisekedi, on va l'aider. Parce qu'on peut l'aider. Si les pays européens, occidentaux disent on va aider le Congo, si on s'y met tous, ben, je vous garantis que la situation, elle va changer rapidement. Le drame, c'est que bon, nous on y a été, mais ça n'a servi à rien, et que pour le moment, il n'y a que Trump et son équipe qui sont en train de pousser pour rééquilibrer. Mais Derrière l'enjeu, au-delà des mines, alors au-delà des intérêts des compagnies minières, si vous voulez, il y a quand même une chose qui est très importante, c'est cette guerre épouvantable qui se passe sur place, où il y a des massacres tous les jours, dont on ne parle pas. Hein. Alors quand il y a une centaine de villageois qui sont tués au Tchad ou au Nigeria par les gars de Daesh, enfin les gars, les gilets rouges, tout le monde en parle. Et là où il y a tous les jours des centaines de morts, personne n'en parle.
Oui.
Donc il est temps que ça cesse. Donc oui, il faut que ça bouge. Et il faut regarder ça de très près.
Alors pour revenir un peu et recontextualiser pour les auditeurs qui connaissent mal le sujet, il est vrai que dans la période post-indépendance et sous la présidence de Mobutu, le Zaïre, à l'époque Zaïre, mais aujourd'hui la République démocratique du Congo, était un pays puissant, avec une armée puissante, des institutions et une vraie gouvernance politique. Et aussi puisqu'il a été aidé par les Américains pour renverser Patrice Lumumba, avec une volonté d'indépendance par rapport au progressive vis-à-vis des Anglo-Saxons.
Oui.
Est-ce que le fait qu'il soit éloigné, que Mobutu se soit éloigné de la sphère anglo-saxonne, de la sphère américaine, c'était à moyen terme se condamner et provoquer cette action des Américains aux côtés des Rwandais pour déstabiliser le Congo?
Je sais pas que je veux parler, je dirais oui et non, parce que il y a plusieurs raisons à ça. D'abord, il faut pas oublier que quand au départ, quand Mobutu a pris le pouvoir, si vous voulez, après les problèmes qu'il y avait eu avec Lumumba et tous les autres, Tshombe et tous les autres, en réalité, il y avait à l'époque, l'Union soviétique essayait, vous vous souvenez, il y avait en Angola, il y avait la République démocratique du Congo, vous aviez des gens qui étaient financés, aidés par les soviétiques, hein, pour imposer leur système, un système communiste. Alors ça a marché en Angola, ça n'a pas marché au Congo, enfin au Zaïre à l'époque, hein, et ça n'a pas marché au Zaïre parce qu'effectivement, l'ONU s'est mobilisée, mais il y avait aussi les Américains qui sont vraiment, comme vous l'avez très justement rappelé.
Ah, ni hatari. Kisha mapambano makali sana ya M23 na Bazalendo, Bazalendo wamelibérer mwingine naitwa Bulonge. Sasa hivi Bazalendo bako natamba kifua mbele sana Bulonge. Nawaza video ukienda mgrupe yetu utaiona, sababu sio kila video njo banatiaka YouTube. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video hizi, tunakuomba tu ujiabonner, subscribe, like, comment, tujue hapo unatufuatilia, share video itasaidia mtu. Tafuta Instagram, andika tu New Congo app, pale kuko seria information yenye tuko naanzisha yenye itakusaidia. Ndugu zangu, tukuwe natembea kwa maplatforme, surtout maplatforme ya bakongomani yenyewe biko natangaza habari ya ukweli. Tuache kuwa naenda kwa maplatforme yenye biko natangaza habari za kuvuruga vichwa ya bakongomani na kuingiza boka. Unajua media njo inatufanya sie bakongomani leo tunakosa mwelekeo. Ni media, hii media yenye mko nacheza nayo. Media iko na nguvu sana. Sababu mnakumbuka siku zinapita media Antonio Guterres, secrétaire général wa Nations Unies, iko nasema kama M23 bako na arme mwa sophistiquée yenye iko natoka quelque part. Sasa depuis muliona banakia kupigana, mulishaona arme ile sophistiquée yenyewe Antonio Guterres alisemaka? Mnaona kama hii vitu ni kweli. Bitu vye tuko na kufa kwa si bakongomani ni dunia mzima njo natupiganisha. Hapana hata hivi watu wanasema oh bajirani, haiko bajirani bo peke. Dunia mzima ile mainchi yenye nguvu njo kunatia nguvu ku bajirani, bajirani batuingilie batuue juu babebe mali. Sasa mwa ile vita ya bajirani kuya kubeba mali, bo nabo banaongeza sasa banaongeza sasa biabo yulu, banatengeneza théorie ya kutunyang'anya Kivu. Njo ile yenye uko naona. Donc tunazungurukiwa na batu benyewe bamefanya complot na batu ya communauté internationale juu ya kuwa natuua, kutukimbiza mwinchi yetu juu bo baoccuper juu tu ya mali njo banataka. Hakuna kitu ingine. Unaona Congolais anakataliwa fasi yote mwizi mainchi zinatuzunguruka. À part Burundi yenye iko nasimama na Kongo kameme, tumeona imejikaza, lakini sasa fasi mingi tunakataliwa. Sie tunakataliwa, lakini banapenda nchi yetu. Na nchi yetu abapende tu kusema juu donc banaipenda tu juu kwa kuikala, hapana. C'est vrai kuko benye banaipenda bainyanganye, Baikale pale, banatafuta kuikala pale ni juu ya mali yenye iko ndani ya nchi yetu, njo banataka banyanganye. Nawaza unaona video ya umuzungu. Video ya umuzungu anafasiria kila kitu, haina lazima tena mimi niongeze vitu vingine. Unasikia détail yenyewe huyu bwana amefanya. Ni mtu mkubwa, nani, ancien kiongozi mu gouvernement ya France. Njo ule iko napana manini, ma détails, iko napana na ma révélations yenyewe we Kongomani ukiona unasikia tu kama roho inaluma, mais hatuna vya kufanya. Huku l'État iko iko tu. L'État iko iko tu, bako mu affaire ya kufia mafranga, mapostes ya maministères. Huku awa batu biko nazidi kusonga mbele, batu biko nazidi kufa, na shida iko nazidi nani, kunenepa ndani ya nchi. Vraiment ni huruma sana.